Picha inaanza na kutuonyesha Mwamba anamdharau na kumpuuza mke wake kwa viwango ambavyo sio kawaida. Mke wake akijaribu kuhoji anamwambia wewe hujielewi, yaani hapa nitokee, sitaki stori na wewe. Labda huenda ni kwa sababu huyu mwanamama anauguzwa na Mwamba ambaye tumemuona pale akimfokea mke wake, kwa hivyo mke hana ujanja. Kila kukicha utamaduni ni ule ule. Mwamba ni anagubu kiasi ambacho amegeuza mahali pa kushusha stresi na msongo wake wa mawazo pawe kwa mke wake. Mke wake anajaribu kumzoea, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu gubu limekuwa la kiwango cha rami. Lakini sio mke tu, hata wafanyakazi anavyowatriti kwa kuwasiliana nao anadharau sana. Leo tunamuona fundi mechanics anapewa maagizo na Mwamba, wewe msikilize huyu mke wangu atafanya kila kitu, lakini pia mvumilie kwa sababu hayupo smart kama unavyomuona, ni mburura mmoja tu. Unaweza ukaona ni kiasi gani mume anaweza kumdharau mkewe hata kwa wageni. Yusufu amepigwa na bumbuwazi kumuona Odama, lakini Odama pia kwa upande wa juu anaendelea kumwangalia Yusufu akifanya kazi yake ya ufundi kama alivyoagizwa na bosi wake. Mara baada ya kumaliza kazi, Yusufu anakuja ili aombe maji hapo ndani ya kunywa, lakini pia anaendelea kumsubiri bosi wake aje kumalizana kwenye malipo. Wakati huo wanaanza kucheza mchezo na kufurahia sana kwa pamoja. Lakini kama haitoshi, anamwambia kama una njaa karibu ule chakula. Lakini wakiwa wanakula anamuuliza vipi, unakionaje? Yusuf anakisifia chakula kwa ukubwa sana. Anasema basi mimi nashangaa mume wangu ameni arasi sana kuhusu hiki chakula, amekitema chini, ameona kwamba akifai. Basi jamaa anatafakari na kukumbuka maneno aliyokuwa akiongea na bibie, na pia ndani ya muda mchache aliweza kutambua kwamba mume hana mapenzi ya dhati kwa mkewe, na yeye anajikuta kuwa ana hisia na mke huyu wa mtu. Uvumilivu unamshinda, anaenda kugonga na kumfuata Odama. Odama anashangaa, umekuja kufanya nini? Anasema mimi nimekuja kwa ajili yako. Hauoni kama itakuwa ni hatari kwa upande wetu akifika huyu jamaa? Ah, mimi nimekuja lakini sina nia mbaya, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mimi nitamwambia niliacha vifaa vyangu, nimekuja kuvifuata na kila kitu kitakaa sawa. Lakini hata hivyo nimekuja kulipiza kisasi, ule mchezo tuliocheza ulinifunga sana. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi mwenyewe sio mnyonge. Mara baada ya kucheza mchezo wao na kufurahi na kufungwa tena, wanajikuta wanavutwa kihisia kila mmoja kwa mwenzake, jambo ambalo wanajishtukia na kulikatisha. Basi leo jamaa kwa mara ya kwanza anatoa credit na kusifu kwamba angalau leo umeandaa chakula ambacho kidogo kinakuja, kina make sense. Na hiyo ni baada ya kuulizwa, lakini yeye kama yeye kuguswa na kutoa sifa pale ambapo mwenza wake amefanya jambo zuri inakuwaga ni ngumu kwa upande wake. Hasa wakati fulani bibia anakuja na kuonyesha kwamba ana uhitaji wa kihisia za mwili na kutimiza haja zake. Jamaa anaonyesha kabisa kwamba hayuko tayari kutoa ushirikiano huo, na bado kama haitoshi anafika pointi ya kusema kwamba wewe na mimi kwani tuna mapenzi sasa? Si tumeokotana okotana tu. Unafikiri labda mimi nina hisia na wewe yani kabisa kwenye akili yako? Mimi niko hapa kukustiri kwa sababu wewe huna mtu ambaye atakubeba na kukuchukulia kama ulivyo. Basi mwanamke huyu anayatafakari maneno haya mazito, anajisikia vibaya na akaamua kuondoka upande wa huyu bwana ili mradi asije akakaribisha shetani mahali hapo. Lakini Yusufu achoki, amekuwa karibu na Odama kwa mawasiliano mara kwa mara kadri iwezekanavyo, na siku zinakwenda bado huyu bwana amekuwa ni wa vile vile. Leo hii anamlaumu kwamba kwa nini hujaandaa chakula ambacho nilikwambia? Mbona nilikwambia kwamba kimeisha, unahitaji package nyingine. Basi jamaa anashangaa, oh, unanijibu mimi kwa kunifokea? He, kweli aisee, umekuwa unaota mapembe wewe. He, sina kwa umeamua sasa uanze kunijibu kwa jeuri. Kukaa kimya umeona haitoshi. Huku jamaa yetu Yusufu akiona simu imeingia, basi inakuwa ni kitu ambacho kinabadilisha siku yake na kuwa yenye furaha sana. Leo hii wamekutana nyumbani kwa Yusufu ambapo bibi alikuja ili aombe ushauri, lakini jamaa anamwambia no, hamna mwanaume anayekuwa na mapenzi ya dhati kwa namna hiyo, naomba uwe na mimi. Basi bibi anaondoka kwa hasira na kuona kwamba kumbe tena na unaingiza mambo yako. Huku tunamuona mama anaendelea kukooa, lakini pamoja na yote anaendelea kumpa ujasiri mwanae kwamba muda wote chagua chaguo lililo sahihi, usijilazimishe kwa jamaa ambaye hauoni ana hisia na wewe. Na mbaya zaidi tunamuona akifumaniwa live bila chenga kwenye kitanda ambacho alipaswa kulala na mkewe, na Bado mwamba anakuwa yupo juu, kwa nini unatuingilia, unatukosesha starehe zetu? Basi bibi anaona sasa hapana, ifike mahali niweze kutazama na mawazo ya Yusufu. Anapakia mabegi yake, anaondoka zake na kurudia mwamba wake, ambapo Yusufu haamini kama leo hii bibie ametimba mahali hapa. Anaenda kufungua, kwani alikuwa anaona kama anataniwa masiala. Bibie amekuja amejaa kama mzima mzima. Mwamba anauliza vipi, uko serious kwenye hili? Bibi anamwambia we vipi, hauoni hata picha hauoni? Maliza. Basi muuni anaona oho, sasa hapa nisije nikazubaa raia wakanicheka. Wanakinukisha kina hapeni. Baadaye kwenye stori zao 1 and 2, bibi anamwambia mimi nimesomea data analysis, lakini pia napenda sana kujifunza programming, lakini sina mtu wa kuniongoza. Jamaa anamwambia mbona mimi hiyo ndo fani yangu. Basi bibi anafurahi sana na kuona kwamba watajumuika pamoja. Mwamba anarudi kutoka mishe, kila piga simu wapi haziokotwi, na yeye alikuwa na uhakika kwamba huyo hana popote pa kukimbilia, alikuwa anajifananisha yeye na pumzi yake. Kwa leo amefika hapa nyumbani, anajifanya kama ni mwema hivi kwa upande wa mama, lakini mama anaelewa mchezo mzima unavyoenda. Bibi anamuomba mama awapishe kwa muda na kumuomba msamaha sana, kwani hali yake sio salama. Lakini baada ya mama kupisha, wanaanza kuzungumza. Anasema wewe hapa kwangu umefuata nini, na uliniambia kwamba unaniona kama mimi sina ujanja, sina namna ya kuishi pasina wewe, wewe ni kama pumzi yangu. Basi jamaa anaondoka kwa kutamba, anasema haya tutaona, naye bibi anasema tutaona kwamba itakuwaje. Basi mama anampongeza sana na kumwambia siku zote ulikuwa unachelewa kufanya maamuzi haya ambayo yangeipa amani roho yako, leo umefanya vizuri. Pia jamaa naye anampongeza bado. Pia bibi anarudisha shukrani kwa Yusuf kwamba wewe ndio umesababisha mimi nikafanya maamuzi kama haya. Basi Odama naye anajibiwa na Yusuf kwamba hapana, hii inaanza na wewe na maamuzi yako. Huyu jamaa leo anafika mpaka hapa nyumbani anasema, kwa siku zile ulivyokuja kwenye ishu ya gari ndo ukachukulia udhaifu na kuanza kunini na mwanamke huyu ambaye ni malaya. Jamaa akaona hapana, huwezi kunitukania na umefika unatamba nyumbani kwangu, akamdondoshea nzito moja. Basi jamaa anaondoka kwa kutamba huku anacheka, anasema okay, tutaona mwisho wake. Basi hapa tunamuona anaturudisha nyuma, movie inaturudisha nyuma na kutuonyesha walikutana vipi Odama na mtaalamu wetu hapa. Ilikuwa ni katika masuala ya kutafuta mwanamke wa kufurahi naye. Basi Odama kwa sababu alikuwa anahitaji kumuuguza mama yake, akajikuta amejirahisisha na kutaka kuutumia mwili wake kutafuta pesa. Basi jamaa alivyokuwa amejua kwenye maongezi ambayo bibi aliongea na simu, akaona isiwe tabu, akamwacha Odama katika chumba cha wageni, yeye akaenda kulala katika chumba chake. Odama anashtuka usiku mzito sana na kuona kwamba huyu jamaa ameamua kupotezea. Hata asubuhi wanapokutana anasema no, niliamua kuacha kwa sababu nimegundua kwamba wewe unafanya hii kitu kwa sababu unatafuta pesa. Kama ni pesa hizo hapo, angalia namna utakavyomtibu mama yako. Basi Odama anashukuru sana na kusema kwamba umenifanyia kitu cha kiungwana. Mtaalamu anamwambia no, simama, usiwe na wasiwasi. Kwenye maisha sometimes tunapitia mambo kama haya. Uitumie hiyo fedha, nikirudi kutoka safari ndaangalia jinsi ya kukusupport kumtibia mama yako. Jamaa baada ya kupewa hii story, Yusuf anauliza kwamba sasa huyu jamaa ushetani huo umetoka wapi kama alikuwa mwema hivi? Bibi anasema anashindwa kuelewa, na ndio maana siku nyingi nimekaa kwenye kifungo na kuteseka kwenye manyanyaso kwa sababu nilikuwa nakumbuka ule wema alionifanyia, naye akawa anautumia kama fimbo. Leo bibi anamwambia Yusufu kuwa ana ujauzito wake. Yusufu anafurahi sana na kuupokea kwa mikono miwili. Bado pia jamaa ameendelea kuja hapa nyumbani. Yusufu anasema ehe, vipi tena mtaalamu, umesahau nini? Anasema sikiza nikwambie, tuongee kiume. Yule mwanamke unajua kwamba alikuwa akijiuza, ndio maana tulikutana naye. Yusufu anamwambia no, mimi hiyo sijalishi. Leo jamaa akiwa kwake anatoka kuoga, amedondoka chini na kuumia vibaya sana kwenye kitu cha mgongo tunaita spinal cord, yani uti wa mgongo, ungwe mgongo. Basi bibie leo anaambiwa, yani wewe kumbe siku zote una mwanamke wako yule uliojifanya umeachana naye, na leo nimepata story kwamba ana mimba yako, na mimba hii ina umri mdogo kiasi kwamba inaonyesha ulifanya hiki kitu tukiwa tumeanza mahusiano. Akiwa amerudi nyumbani, bwana mdogo analeta taarifa kwamba Aliyekuwa mwanaume wako ameumia na kupooza kupitia uti wa mgongo, anahitaji sana ukamuone. Basi bibia anafika bila kusita, anaombwa sana msamaha na jamaa anasema, na sasa hivi najua kwamba unapitia mambo magumu, lakini mimi ni chanzo ndo nilisababisha, nilimtuma yule bibia walioachana na jamaa aje kujifanya kama vile ana ujauzito na sio ya muda mrefu. Basi baada ya bibia kuyajua haya, anarudi kwa Yusufu wake na kumuomba msamaha, na wanaangalia namna gani waanze maisha mapya. Anamwambia tumsamehe tu kwa sababu anawaita watu wote aliyowakosea na kuwaomba msamaha, ili mradi asirudi kwenye maisha ya kale, ikiwezekana karma ya mateso aliyowafanyia wengine imtoke, naye aanze kuishi maisha mapya, ikiwezekana na kupona hali yake. Basi jamaa anakuwa hana hiana na kumwambia bana, nina habari njema, ile kazi niliyokuambia data analysis nimeshaipata na mshahara wake ni mzuri sana, kwa hiyo nimefurahi, najua tutaanza vizuri, mwanzo mzuri na kiumbe chetu kijacho. Movie yetu inaisha namna hiyo. Kwa mwenye matatizo ya bawasiri anicheki kwenye namba anazoziona hapo katika skrini yetu. Asanteni.